Kuna nyakati maisha humuinua mtu hadi kileleni kiasi kwamba anaamini hakuna kinachoweza kusimama mbele yake. Kila uamuzi unaonekana sahihi, kila hatua inaonekana kuelekea kwenye utukufu mkubwa. Lakini mara nyingi maisha hubadilika ghafla kwa namna ambayo hakuna aliyewahi kutarajia. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Kylian Mbappe. Akiwa mmoja wa wachezaji wenye kipaji kikubwa duniani, Mbappe aliitumikia Paris Saint-Germain, yani PSG, kwa miaka 7 akiwa na ndoto moja kubwa moyoni: kushinda UEFA Champions League na kubeba Ballon d'Or. Lakini kadri miaka ilivyopita, ndoto hiyo ikaonekana kuzidi kuwa mbali. Baada ya kuitumikia PSG kwa misimu 7 bila kutwaa UEFA Champions League, Mbappe aliona ndoto zake kubwa haziwezi kutimia Paris. Alitaka zaidi ya pesa, zaidi ya umaarufu, alitaka historia, alitaka UEFA, alitaka Ballon d'Or pia. Ndiyo maana alipofika Real Madrid, dunia nzima ilisimama. Mashabiki walimkaribisha kama mfalme mpya wa Santiago Bernabeu. Wengi waliona sasa ndio wakati wake wa kutawala soka la dunia. Ilionekana kama kila kitu kiko upande wake: umaarufu, kipaji, kasi, fedha na timu kubwa zaidi duniani. Kila kitu kilikuwa tayari kwa Mbappe kuandika historia. Lakini maisha yana namna yake ya kushangaza. Wakati Mbappe akianza maisha mapya Madrid, akiamini anaikaribia ndoto yake, kule Paris mambo yakaanza kubadilika ghafla. PSG ambao wengi waliamini wangesambaratika baada ya kuondoka kwake, wakageuka kuwa mashine mpya ya ushindi. Bila Mbappe, bila presha kubwa ya superstar mmoja, timu ikaanza kucheza kwa umoja mkubwa zaidi. Kisha jambo ambalo hakuna aliyetarajia likitokea, PSG wakatoa UEFA yao ya kwanza kabisa. Usiku ambao mashabiki wa Paris walisubiri kwa miaka mingi ulifika muda mfupi tu baada ya Mbappe kuondoka. Wakati fataki zikilipuka Paris na mashabiki wakilia kwa furaha, wengi walikumbuka jambo moja tu: nyota wao mkubwa alikuwa ameondoka, akiamini mafanikio hayo hayawezi kupatikana hapo. Kana kwamba hiyo haitoshi, Ousmane Dembele ambaye zamani alikuwa akitajwa zaidi kwa majeraha kuliko ubora wake, akaja kuwa na msimu wa ajabu uliompa Ballon d'Or. Dunia ya soka ikabaki mdomo wazi. Wakati Mbappe akisubiri ndoto yake ya kwanza ya Ballon d'Or, mchezaji aliyekuwa pembeni kwa miaka mingi ndiye aliyepaa juu zaidi. Na sasa PSG wako karibu kuandika historia nyingine ya kutwaa UEFA ya pili mfululizo mara baada ya kufanikiwa kutinga fainali ya pili mfululizo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itakayochezwa Budapest dhidi ya Arsenal, huku Ousmane Dembele akitajwa tena kwenye mbio za Ballon d'Or. Kwa upande mwingine, maisha ya Mbappe Madrid hayajawa rahisi kama wengi walivyotarajia. Presha imekuwa kubwa, kila mechi anaangaliwa, kila kosa linaonekana. Mashabiki wa Madrid ambao zamani walimkaribisha kwa shangwe, baadhi yao wameanza kumgeuka. Mitandaoni lawama zimeongezeka, wengi wakimuita dikteta kutokana na madai ya kutaka timu ijengwe kumzunguka yeye. Mpaka hivi sasa idadi ya watu waliosaini ombi la kuitaka Real Madrid kumwondoa Kylian Mbappe imeendelea kuongezeka, huku zaidi ya watu milioni 30 wakishiriki hadi sasa kufuatia matokeo yasiyoridhisha katika baadhi ya mechi za hivi karibuni. Taarifa zinaeleza kuwa Madrid imekuwa na matokeo bora zaidi katika baadhi ya michezo ambayo Mbappe hakuhusika, huku timu hiyo ikipata ushindi mmoja pekee katika mechi 6 za mwisho alizocheza. Ndoto aliyokuwa anaifuata inaonekana kusogea mbali zaidi kuliko alipokuwa PSG. Hapo ndipo maisha yanapobeba somo kubwa sana. Wakati mwingine sehemu unayokimbia ndiyo inayobeba baraka zako, na wakati mwingine mafanikio tunayofukuzia kwa nguvu zote huenda yakatutangulia pale tulipoamua kuondoka. Soka limeonyesha tena kuwa halifuati mipango ya binadamu. Leo unaweza kuondoka ukidhani unaenda kwenye utukufu mkubwa zaidi, lakini kesho ukaishia kutazama waliobaki wakisherehekea ndoto ulioitamani kwa miaka mingi. Kweli maisha ni fumbo kubwa sana. Hii ni Rushuli TV, mimi ni Justin Nicholson.